Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Tuko pale Gachie. Ukiwa town unapanda gari namba 108 pale Odeon, itakufikisha mahali panaitwa Power. Utashuka mahali pale na utapanda na barabara kwa mkono wako wa kushoto. Ukifika pale msikiti, teremka tu hapo chini Kanungu, kuna kanisa mahali pale. Karibu hii Jumapili tuko na dedication ya watoto. Mungu awabariki sana. Nataka kuzungumzia kuhusu dhuruba. Dhuruba, mwaka wakati umeanza, kuna dhuruba katika maisha ya watu. Naenda kusoma katika kitabu cha Yona, mlango ni wa kwanza, mstari wenyewe ni wa 4 kuteremka hapo chini. Maandiko yanasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi, lakini yeye hakusikiza mashauri ya Bwana, akashika barabara yake na akaenda Tarshishi. Na alipofika mahali pale, melikebu ilikuja, akaingia ndani na akashika barabara ya kutoroka uso wa Bwana. Maandiko yanasema kwamba walipokuwa katika bahari, bahari ilichafuka ni kwa sababu ya Yona. Bahari ilichafuka ni kwa sababu ya Yona kukairi neno la Mungu. Bahari ikawa inasukuma melikebu karibu ivunjike. Lakini Yona alikuwa amepanda mpaka chini, akawa amepata usingizi, akalala. Katika maisha yake akasahau kile kitu ambacho Mungu amemtuma kufanya. Huenda mwaka huu vile ulivyoanza, dhuruba imeanza na maisha yako. Umeanza na dhuruba nyingi katika maisha yako. Mambo yamekuendea vibaya, si vile ulivyokuwa umepanga. Mambo yamekuwa mabaya katika mwezi huu, mwezi huu ambao watu wengi wanalia, dhuruba imekuwa mingi. Nataka kuzungumza na wewe. Huenda dhuruba imekupata ni kwa sababu ya dhambi zako. Dhuruba imekupata ni kwa sababu haukujipanga vizuri. Dhuruba imekupata ni kwa sababu umesukumwa mahali fulani, mambo yamekuwa mazito. Nataka kuzungumza na wewe, muite Yesu, maana maandiko yanasema kwamba wakati hao watu walipunguza mizigo, merikebu wakafikiria kwamba pengine meli yao imejaza mizigo. Haikuwa kwamba meli imejaza mizigo, ilikuwa ni kwa sababu hao watu wapitie shida kwa sababu ya Yona. Huenda katika familia yako wanapitia taabu na mateso, ni kwa sababu ya mambo yako. Huenda umesababisha familia yako ipitie shida kwa sababu ya mambo ambayo umeyatenda. Nataka kusema na wewe, usilaumu mtu, usiende kwa waganga, usitafuta ushauri kwa wanadamu, muite Yesu. Utakapomuita Yesu, dhuruba itakoma, dhuruba itasimama, dhuruba itanyamaza. Ni kwa sababu umejua makosa yako, umejua kile kitu ambacho unachokitenda, umejua dhambi zako na umejua mambo yako. Sasa ni wakati wa kumuita Mungu, maana dhuruba inapoinuka inainuka na sababu. Haikuji bure hivyo, inakuja na sababu. Ni kwa sababu kuna jambo limetendeka ambalo Mungu hajafurahia. Kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo Bwana Yesu hajafurahia nayo. Dhuruba inaanzia mahali pale. Huenda katika maisha yako mpendwa, ulipitia hali mbaya mwezi wa Disemba, ukafanya vitu ambavyo vipendezi Bwana, ukaingia katika njia ambayo haimpendezi Mungu, ukafanya vituko ambavyo viko kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na dhuruba imeanza na wewe katika mwezi huu. Nataka nikuambia kwamba katika hali uliyo nayo, dhuruba unayopitia, misukosuko mingi na mambo mazito ambayo unayapitia, nataka nikupe habari njema ya kwamba utakapomuita Yesu, Yesu anasikia na hiyo dhuruba itanyamaza. Mpendwa, katika maisha ya Mkristo, wewe ambao ulikuwa umeokoka Na ukaanza njia ambazo hazipendezi Bwana, ukatembea katika njia ambazo sio njia mzuri kwake Mwenyezi Mungu, ukafanya familia ikaangamia, ukafanya familia ikapitia hali ngumu, ni kwa sababu ya dhambi zako. Ni wakati wa kumuita Mungu, ni wakati wa kumrudia Mungu katika maisha yako, ni wakati wa kumuita Kristo, ni wakati wa kuambia Bwana, njoo sasa Bwana, njoo uniokoe, njoo unisikie. Maana maandiko yanasema kwamba wakati Yona aliona maneno haya, wakati walimwamsha, wakati mabaharia walisimama wakajiuliza, tumetembea siku nyingi hatujawahi ona jambo kama hili, tumefanya kazi hii mara nyingi hatujaona jambo kama hili, nini kimetukia? Kuna mtu ambaye amekuwa kinyume, kuna mtu ambaye ametenda dhambi, kuna mtu ambaye amefanya mambo ambayo hayapendezi. Wakaenda kumwamsha Yona. Yona akawa amelala. Pengine umefanya dhambi na umelala, familia inaangamia. Umefanya dhambi na wewe umejificha, dunia, kanisa linaangamia. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli waliangamia ni kwa sababu katikati yao kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa amechukua vitu ambavyo ni vitakatifu akaenda kuvificha kwa vitu vyao. Na maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli hawakushinda vita, walikuwa wanashindwa kila wakati, ni kwa sababu ya dhambi ambayo imetendwa. Dhambi ya mtu mmoja inaweza kusababisha dhuruba iangamize familia, dhuruba iangamize kanisa, dhuruba iangamize huduma, dhuruba iangamize maisha yako. Ni kwa sababu ya dhambi zako. Huu ndio mwezi ambao watu wanamrudia Mungu, mwezi ambao tunakaa na kuambia Bwana kwamba huenda tumetenda dhambi. Angalia katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa akitoa sadaka kila wakati. Anaambia Mungu, huenda hawa watoto mahali ambapo walikuwa wamekaa walifanya dhambi na mimi sikujua. Na naambia Mungu, natoa hii dhabihu ni kwa sababu ya hawa watoto. Wasamehe, watakase, wafungue, wainue ndani ya maisha yao. Bwana, achilia msamaha. Huenda kuna mambo ambayo umetenda yamesababisha kanisa haliwezi kuendelea. Umetenda dhambi na dhambi hii imesababisha hata viongozi wanapitia mchucho, wanapitia shida kwa sababu ya mchungaji, wanapitia shida kwa sababu ya kiongozi mmoja ambaye amesababisha dhuruba iingie katika kanisa. Huu ndio wakati wa kumwambia Bwana, nisamehe. Jirudie mwenyewe mahali ambapo ulipo, ili dhuruba inyamazishwe na Mwenyezi Mungu. Dhuruba inyamazishwe na Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kumwambia Bwana kwamba nisamehe. Maana Yona alipoamushwa, wakati ambapo alikuwa amelala, watu wanaangamia, yeye amelala. Watu wanatupa mizigo yao ya dhamana kwa maji, Yona amelala. Na wakati huo Yona hakujua kile kinaendelea, lakini alijua dhambi zake, alijua makosa yake. Na wakati huo Mungu alipomnenea kwamba enda Ninawi ukahubiri watu wakatubu wakabadilike ili nisiangamize huo mji, Yona alisikia sauti ya Mungu lakini akagairi. Kwa hivyo huenda umefanya dhambi, umegairi mapenzi ya Bwana, umegairi kufanya mambo ambayo hayapendezi, umeenenda katika njia ambayo ni mbaya. Huu ndio wakati wa kuambia Bwana, nimerudi mbele zako Bwana, ninakurudia Mungu, nitakase kwa damu yako, nitakase Mungu, nisafishe kwa damu yako. Maana Yona wakati alikiri na akasema kwamba mimi Mungu alinituma niende, nami nimependuka ninaenda kwengine. Mungu akakasirika, na ndiposa Mungu akaleta dhuruba katika hiyo chombo, na chombo kikataka kuzama kwa sababu ya dhambi za Yona. Huenda ndani ya maisha yako umelisikia hili neno na hili neno limekuguza. Nataka urudi kwa magoti wewe mwenyewe, ukiri na kinywa chako, uambie Bwana kwamba nisamehe Bwana kwa sababu ya dhambi zangu zimesababisha familia inaangamia, zinasababisha kanisa linaangamia, zinasababisha hata mimi mwenyewe sina amani. Na uambie Mungu, ninatubu, nimerudi kwa njia zako. Sasa Bwana nitumie kama chombo chako. Yona akaambia Mungu, ninatubu mbele zako Bwana, makosa haya na yanipate mimi Mungu. Na akaambia watu, nishike mnitupe katika bahari. Yona hakuangalia ni nini itampata, aliangalia makosa yake na akatubu, na akaambia Bwana, dhuruba isije ikaangamiza hawa watu kwa sababu ya makosa yangu mimi mwenyewe, kwa sababu nimekosa, wanishike na wanitupe ndani ya bahari. Na Mungu akasikia Toba ambayo Yona alitubu na Mungu akaweka samaki. Mungu alipoweka samaki, samaki hii ilimeza Yona, na ilipomeza Yona, Yona akiwa katika tumbo la samaki, maandiko yanasema ilikuwa ni siku tatu. Hiyo siku tatu Yona aliendelea kutubu, na Yona akasababisha mpaka samaki hakuweza kukula. Samaki alikaa na njaa kwa siku tatu, na samaki akawa chombo cha kumbeba Yona, ikaenda ikamtupa mahali ambapo Mungu alikuwa amemtuma aende. So nataka kuzungumza na wewe, wewe ambao uliokoka na ukarudi nyuma. Sasa nataka useme haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nilikuwa nimeokoka na nikarudi nyuma. Natubu dhambi zangu, kila ambacho kilisababisha mimi nikaanguka, nikatoka katika uwepo wako. Nimesababishia familia shida, kanisa shida. Baba, ninatubu, narudi njiani mwako. Ambia Mungu, nisamehe, nitakase. Na Mungu atasababisha njia ya wewe kusimama tena. Ambia Bwana, nimerudi njiani mwako, nimerudi nafasi yangu, nimerudi Bwana, nitumie tena. Na Mungu atakutumia tena kwa jina la Yesu. Na kuombea roho ya backslider isikupate tena. Simama na uendelee kwa jina la Yesu. Na wewe ambao hujaokoka na umesikia maneno haya, mambo ya dhuruba katika maisha yako, nataka kusema na wewe. Inua mkono wako mahali ulipo, piga magoti chini, inua mkono wako wa kulia. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimesikia neno lako, nami Bwana, mimi ni mtenda dhambi. Natubu dhambi zangu na makosa yangu yote. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, liandike kwa kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Na ushindi katika maisha yako. Baraka za Mungu zikuandame na ushindi wa Mungu kuandame katika maisha yako. Ni kwa sababu wewe ambao ulikuwa umerudi nyuma, umerudi kwa njia za Bwana. Wewe ambao hujaokoka, umeokoka, na Bwana asimame pamoja na wewe, ainue maisha yako, akubariki tena. Ni kwa sababu dhuruba haimo tena katika maisha yako. Maana baada ya kuomba msamaha, dhuruba ilikoma, na Mungu ameweka chombo tayari cha kukubeba tena katika utukufu wa Mungu, cha kukubeba tena katika maisha yako, cha kukubeba tena katika njia yako. Maana Roho Mtakatifu amesimama kuinua maisha yako tena, kukubariki tena, kukujenga tena upya, na usimame katika njia zake Mwenyezi Mungu. Hivi sasa uanze mwaka, mwezi huu, wiki hii ya kwanza katika mwezi huu, Mungu ainue maisha yako na Mungu akutende mambo yaliyo mema. Maana hii ni wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, na wiki ya tano inapofikia uwe umejua ya kwamba dhuruba imeisha katika maisha yako na umesimama tena, na Mungu akuinue sana, Mungu akubariki. Nataka kuomba na mtu ambaye yeye aliishi maisha ambayo ni ya shida, maisha ya tabu, maisha ya kuhangaika. Umekosa kazi, wewe ni mgonjwa, wewe umeshindwa katika maisha yako. Hiyo ni dhuruba. Nataka kuomba na mtu ambaye ndoa yake imeharibika, mke amemkataa, mume amemuacha, amekuacha na watoto. Mama, usikate tamaa, ni kwa sababu maombi ambayo naenda kuomba wakati huu itainua maisha yako. Nataka kuzungumza na mtu ambaye alifukuzwa kazi, aliporudi akakuta dhuruba imeinuka, aliporudi kazini akakuta mambo yameinuka na akapewa barua ya kusimamishwa kazi. Nataka kusema na wewe wakati huu, mahali ulipo, kama unanisikiza, piga magoti yako chini, ama inua mikono, ama simama tu na uinue mikono yako. Ninaomba, shika imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana bado. Kwa hivyo amini tu, hiyo dhuruba inaisha sasa. Dhuruba katika maisha yako inaisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako ninapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba na mtu ambaye amefukuzwa kazi. Mtu huyu dhuruba imekuwa mingi katika maisha yake, ameshindwa la kufanya, lakini sasa Baba, ninamuombea kama mtumishi wako, Mungu wa rehema, naitisha kazi nyingine katika mikono yake. Naitisha Baba yangu umfungulie milango na madirisha. Naitisha Baba yangu arudishwe kazi. Mungu wetu, tenda hivyo kwa sababu naweza. Naomba na mtu ambaye ndoa yake imeharibika, Baba Yesu, simama pamoja na yeye, rejesha ndoa yake Bwana, rejesha Baba yangu wawe pamoja, fanya restoration katika hiyo Ndoa. Mungu wetu, naomba na mtu ambaye hajawahi pata watoto na ameolewa, ameishi kwa ndoa bila watoto, nasungumuza neno la baraka, nafungua tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo, pata watoto sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue, ubarikiwe. Naomba na mtu ambaye aliachwa, yeye alikataliwa katika familia, mtu huyu namuombea neema. Mungu mtakase kwa damu ya Yesu Kristo na umponye, maana we ni Bwana. Baba akubalike tena. Asante Kristo, ni kwa sababu ndoa imerejeshwa, kazi imerejeshwa, amani imerejeshwa, tumbo imefunguliwa, watu wanapata watoto, kazi imerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, wanakubalika tena. Asante Mwokozi, ni kwa sababu unatenda yale ambayo sijaomba. Roho wa Bwana niombee, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Mungu awabariki sana. Ukitaka kunipata, nipate Bishop Diana UCM, nipate media zote na Mungu atakubariki. Ingia YouTube Bishop Diana UCM na Mungu atakubariki sana. Utapata mahubiri, nyimbo zangu zote. Mungu akubariki. Amen.